Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ikiwa tarehe ni 3 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida hapa kabisa katika kipindi chako hichi cha Amka na Magazeti, Amka na Magazeti mezani kabisa siku hii ya leo naanza kukufungulia kabisa ukurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoliona hapo katika habari kuu tukilinyumbua kwenye kurasa za mbele kabisa hapa natujuza kwamba huyo ni Urenga afungua fursa mpya kwa wafugaji kuku. Okay, hukunako wachepusha maji ya mto Ruvu kumwagilia mashamba ya bangi. Ni wapi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto 14. Hao ni askari katika habari picha hapo ni askari wa jeshi la zimamoto la uokoaji wakiwa wamebeba mwili wa mmoja wa watu 14 waliofariki dunia baada ya mitumbwi miwili kupigwa na wimbi kule kisha kuzama ziwa Victoria wilayani Bunda mkoani Mara. Hapo katika habari picha kama unavyoona wanasema kwamba uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto. Okay, naam, hapa sema kwamba makali ya dola ya ng'ata tena. Hayo ni makali ya dola ya ng'ata tena, hivyo ya paisha kwa kasi bei za petroli, dizeli, watumiaji walalama maumivu, wadau washauri mbinu kukubaliana na athari matumizi ya gesi yatajwa suluhisho. Okay, naam, hiyo ni makali ya dola ya ng'ata tena. Hapa sema kwamba sintofahamu gari la Chadema kuchomwa Chato, mlinzi adakwa. Okay, hiyo ni kule Geita, wakati jeshi la polisi mkoa wa Geita likiadhimisha uchaguzi wa kuhusu tukio la gari la Chadema. Hivyo sasa sintofahamu gari la Chadema kuchomwa moto kule Chato, kwa hiyo mlinzi amewezwa kudakwa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hiyo sintofahamu gari la Chadema kuchomwa moto kule Chato. Okay, naam. Uhuru ukweli daima ndo gazeti ambayo ninalo hapo unavyoliona katika habari kuu, tukinyumbua kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Rais Samia awaibua boda boda. Okay, hiyo ni Rais Samia awaibua boda boda wamuunga mkono kuhusu uwekezaji wenye tija wa bandari ya Dar es Salaam. Pia wasisitiza kampuni ya DP World ya Dubai ije haraka kuwekeza hapa nchini. Okay, na Rais Samia awaibua boda boda kule Dar es Salaam, hivyo waweza kumuunga mkono kuhusu uwekezaji wenye tija wa bandari ya Dar es Salaam kama unavyoona hapo katika habari picha. Hao ni baadhi ya bodaboda wakiweza kumuunga mkono wakifanya msafara huo. Huku nako habari za kimataifa, wakuu wa ECOWAS waijadili Niger. Au ni wakuu wa kijeshi kutoka jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS wamekutana kwa dharura nchini Nigeria kujadili mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea. Okay, taarifa nao pia kiundani zaidi zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Huku nako EWURA yataja sababu kupanda bei ya mafuta. Okay, hii ni EWURA yataja sababu kupanda bei ya mafuta. Okay, naam. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tukilinyumbua linatujuza kwamba 15 mabao aliyofunga Konkoni katika ligi kuu ya Ghana msimu uliopita. Huyo ni striker Mghana afunguka Yanga. Okay, ni striker Mghana afunguka Yanga. Huku nako mastaa wanogesha Singida Big Day. Hao ni mastaa wanogesha Singida Big Day. Okay, naam.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua kabisa hapa kwenye habari kuu linatujuza kwamba Ummy Mwalimu asema gharama kuchuja damu zitashushwa. Huyo ni Ummy Mwalimu asema gharama kuchuja damu zitashushwa, hivyo asema wanaohitaji hawapaswi kuzikosa sababu ya gharama. Okay, na inapendeza. Huku nako dola yapandisha bei ya petroli na dizeli, tefano pia utaipata katika ukurasa wa pili. Nayo FCC yakubali maombi 56 kuunganisha kampuni. Okay, nayo NMB yatajwa benki bora Tanzania. Hiyo ni NMB yatajwa kuwa ni benki bora hapa Tanzania. Huku nako TIC yasajili miradi ya trilioni 2.5 Mei 3, hivyo yatarajiwa kutoa ajira 14,631. Okay, na mauli TIC yasajili miradi ya trilioni 2.5. Okay, Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Watanzania watwaa medali ndondi Afrika. Okay, kunako Singida Big Star yaifunga AS Vita ikitambulisha wachezaji. Okay, hapa sema kwamba Konkoni nisifananishwe na Mayele. Hapo katika habari picha tukiwa ni wachezaji wa Singida Fountain Gate, Joash Onyango kushoto na Abduru Mangoro katikati, wakimpongeza Mol Tichake ambaye alifunga bao la kuwasawazisha walipocheza dhidi ya AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika habari picha katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki kwenye uwanja wa Rit Singida jana, na Singida ilishinda bao 2-1. Okay, hiyo ni Singida Big Star. Majira ndo gazeti lako ambalo ninalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba wadau ufugaji wa unga mkono program ya BBT. Taifa inayopata ukurasa wa 4. Kunako NMB yashinda tuzo ya umahiri ya Euromoney kama benki bora Tanzania 2023. Okay, naam, hapa nasema kwamba bodaboda wajitosa mkataba wa bandari, wamo waendesha bajaji, mama lishe na wamachinga mkoani Dar es Salaam waunga mkono uendelezaji wa bandari. RC Chalamila ataka wapuuze propaganda. Tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo. Huyo ni afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Babati Meja Boniface Ndaiga akizungumza katika eneo la tukio alisema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa gari ya abiria ambaye alikuwa akijaribu kuyapita magari mawili yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari kwenye eneo lenye mteremko mkali. Okay, yao ni abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako NOA yatumbukia kwenye korongo ya ua watatu. Hiyo ni taarifa zinazoeleza kwamba dereva wa gari hilo alishindwa kupandisha mwinuko uliopo kwenye barabara kuu katika eneo hilo, hali iliyosababisha kupoteza mwelekeo na kuingia kwenye korongo. Okay, hiyo ni NOA, hiyo NOA yatumbukia kwenye korongo ya ua watatu. Utaipata pia katika kurasa wa 3 utapata taarifa hiyo kiundani zaidi. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tujuza kwamba Simba yarejea Dar es Salaam kwa kishindo kuwapa raha mashabiki. Simba Day Robertino full tabasamu. Okay, hiyo katika habari picha hapa tukiona hicho ni kikosi cha Simba kikiwasili Dar es Salaam jana kikitoka jijini Ankara nchini Uturuki walipokuwa wameweka kambi. Ujio wa kikosi hicho unazidi kutia chachu kuelekea tamasha la Simba Day ambayo itapigwa Agosti tarehe 6 mwaka huu. Okay, na kunako Yanga, kocha Yanga awaita mashabiki kule Tanga. Huyo ni kocha wa Yanga ameweza kuwaita mashabiki kule Tanga. Hiyo ni Miguel Gamondi katika kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam FC. Okay, naam, kumekucha. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba BAKWATA yatua mikoani kukemea ushoga, kuyumba maadili ya jamii. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Huku nako gari vifaa Chadema vyapigwa kibiriti kule Chato, hivyo Lissu atoa kauli nzito, endelea na aendelea na mikutano. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam. Hapa miili ya watoto 14 waliokufa maji ziwa ya opolewa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Na Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajua kwamba mshambuliaji Yanga aomba muda kuonyesha makali yake. Okay, mchezaji Yanga. Huku nako uwekezaji Simba FCC yasema Mo Dewji hana shida wanachama tatizo, yaeleza mwekezaji amekamilisha taratibu alizotakiwa kuzikamilisha, tatizo lipo upande wa upi. Ukizama ndani katika gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani katika ukurasa wa 23 utapata taarifa kiundani zaidi. Wa Machinga sauti ya wanyonge, Alhamisi ya leo Agosti tarehe 3 mwaka 2023 katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba EWURA yataja sababu imo uhaba wa dola na kupanda kwa gharama za ununuzi katika soko la dunia. Okay, hiyo ni EWURA. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Kunako sababu nyingine ni kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kushuka kwa thamani ya shilingi. Okay, hiyo ni EWURA yataja sababu. Okay, naam, napendeza. Silverlands ya muunga mkono Rais Samia mradi wa BTT. Taarifa pia utaipata ukurasa wa 3. Na wakandarasi wa ndani wafundwa kujiendesha kibiashara. Na pia utapata taarifa hii kuhusu miili 13 waliokufa maji ziwa Victoria ya opolewa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa Machinga. Tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Singida yaichapa AS Vita 2-1 mechi ya kirafiki. Huku nako Yanga wazidi kujifua jimu kule Dar es Salaam. Huku nako Uganda yajiweka pazuri ubingwa CECAFA mabinti U18. Okay, na Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo naona hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba kimewaka tena CWT. Okay, hao ni walimu Njombe wamkataa hadharani katibu mkuu aliyedharau mamlaka ya uteuzi, hivyo watangaza kutambua mwenzao aliyefukuzwa wanachama kwa kupinga dhuluma. Okay, yao ni chama cha walimu. Azimio la pili ni kuwa kamati ya utendaji ya chama cha walimu wilaya ya Njombe haitashiriki uchaguzi wowote unaohusiana na kuziba nafasi ya KUT, kwani KUT wa Njombe Tobias Sanga tunamwamini na anatufaa na tupo naye kwa kila hatua kuhakikisha kazi tuliyomtuma anaifanya. Hiyo ni kimewaka tena CWT walimu Njombe wamkataa hadharani katibu mkuu aliyedharau mamlaka ya uteuzi, hivyo watangaza kumtambua mwenzao aliyefukuzwa wanachama kwa kupinga dhuluma. Okay, naam. EWURA nayo yasisitiza kupanda uhaba wa dola sababu za ongezeko bei ya mafuta. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Singida FG wafanya kweli, huku nako kipa la Amerika linatua Msimbazi. Okay, anasema kipa la Amerika linatua Msimbazi. Bila kusahau Arsenal katika tetesi za mastaa majuu, Arsenal ikimpata Neymar ukame wa mataji kufutwa. Ni nyota wa zamani wa Arsenal Julio Baptista amependekeza uhamisho wa mshambuliaji wa Brazil Neymar unaweza kuwa msingi kwa The Gunners. Okay, na Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Robertinho ataja sababu 10. Okay, hiyo ni Robertinho ataja sababu 10 Simba bingwa. Okay, ameanza kujimwamba fai kwamba ni Robertinho ameanza kujimwamba fai. Kunako wana Yanga wanasemaje? Gamondi amficha Maxi kule Dar es Salaam, samba la kisasa la Korea kambini. Okay, samba la kisasa la Korea kambini. Hiyo ni Gamondi amficha Maxi kule Dar es Salaam. Okay, bila kusahau katika mechi ya kirafiki leo Alhamisi ni Lazio versus Aston Villa ambao mtana utapigwa saa 3:30 usiku. Pia utaweza kuipata ratiba ya EPL humu ndani. Katika tetesi za mastaa majuu, huyo ni Kane kufanya uamuzi mgumu kwa mujibu wa ripoti. Henry Kane yupo na nini? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 kuhusu huyo Kane kufanya uamuzi mgumu. Okay, basi hayo ndo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Alhamisi, ikiwa tarehe ni 3 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.